Fikiria. Kwa hiyo mnahisi tunapata shida sana.
Ni hivyo unapata shida bro, kwa sababu inafika kipindi unaendeshwa sasa kama gari bovu.
Chande, inawezekana uko sawa kabisa hayo unayoyasema. Lakini mimi nimeamua kupuuzia tu. Unajua kwa nini? Mke wangu, kwa taarifa yenu, ana mazuri mengi sana kuliko mabaya ambayo nyinyi mnayajua. Mazuri mengi sana. Alafu mke wangu ana akili sana. Yule mwanamke ana akili. Hata kazi zangu, mambo yangu mengi mnaona anaenda sawa ni kwa sababu yeye ndo anayenishauri. Ipo siku mkiingia kwenye ndoa mtaelewa haya maneno ambayo mimi nawaambia hapa. Ipo siku.
Ila kaka, kwa mimi pale kwako palinishinda kwa kweli. Yaani mimi maisha ya kupelekeshwa pelekeshwa sijui kufanywa zoba, yani kama unavyofanya wewe kaka. Kaka, mimi siwezi hapa ndani ya silaha.
Wewe. Chunga mdomo wako unapoongea na mimi. Tuheshimiane.
Yaani kaka, yaani kitendo cha dakika 2 tu kunyamaza kimya nimeona kama pumzi zinashuka zinakata. Mimi kunyamaza siwezi jamani. Yaani brother anachokijua yeye ni kutukoromea sisi. Lakini akirudi kwa mkewe,
Kama paka ananyeshewa na mvua hii.
Domo koma.
Lawama,